Watoto wa Mungu, tena sabato njema na wasalimu katika jina la Kristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nina furaha siku ya leo kwa sababu ya nafasi hii, na kabla ya tuanze sermon yetu tutaweza kupata ombi. Mtakatifu na Baba wetu, asubuhi njema tena sabato takatifu, tunalihimidi na kulitukuza jina lako kwa wema na fadhili zako. Hatujui tuseme nini kwa sababu upendo wako ni mwingi ambao hatuwezi tukaupata hapa duniani. Neema zako vile vile, kwa hivyo tunalishukuru na kulitukuza jina lako. Tunaomba utuongoze na ututumie Roho Mtakatifu atuongoze ili tuweze kuendelea na ibada zetu vizuri, na tutakapomaliza tutazidi kulimindi na kulitukuza jina lako. Wakati huu tunapoenda kutazama neno lako, tunaomba likawe la manufaa katika maisha yetu, na zaidi ya yote litutayarishe kwa sababu ya ufalme wako. Ni katika jina la Kristo aliye mwombezi wetu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amina. Na wasalimu tena, mjambo.
Hatujambo.
Wakati huu ni wakati wa sermon. Jina naitwa Mary Kiarie ama Mrs. Pastor Kiarie. Na siku ya leo nina furaha sana kupata nafasi hii kwa sababu ya kulisoma neno la Mungu. Na kwa hivyo sermon yetu iko na theme ambayo inasema hivi: ni nini hilo ambalo Mungu aliwezi? Ni kama swali. Je, ndugu na dada yangu, ni nini hilo ambalo Mungu haliwezi? Ni nini hilo? Jiulize. Kwa hivyo tutaweza kupata somo ambalo litakalotuongoza kutoka katika kitabu cha Yeremia. Yeremia ni 33 mstari wa 27. Maandiko matakatifu yasema hivi: Tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Nitarudia. Tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Ni swali ambalo Mungu anauliza. Je, kuna jambo ngumu lolote lile ambalo yeye aliwezi? Kwa hivyo sijui ndugu na dada yangu, leo hii unaweza jibu je Mungu akikuuliza ni nini ambalo nisiloliweza? Kusema ukweli, hakuna jambo lolote lile ambalo Mungu anaweza shindwa nalo. Na kwa hivyo katika hali tulio, especially wakati wa janga hili la corona, wengi wanasauliza kwamba kwani Mungu ako wapi? Janga hili halimalizi. Kwani kunaendeleaje? Hata ibada hatufunguliwi makanisa. Lakini ni vizuri tujiulize na pia tuweze kujua ya kwamba Mungu anaweza yote. Kwa hivyo kuna jambo ambalo anataka sisi kama Wakristo tuweze kujifunza kupitia hata hili janga la corona, na tujue ya kwamba yeye anaweza yote. Siku ya leo anahesamua ya kwamba janga hili liishe, na akisema imekwisha, imekwisha, ndugu na dada yangu. Ukisoma pia katika kitabu cha Marko, utakuta ya kwamba pia Mungu anasema ya kwamba hakuna jambo ambalo anaweza shindwa nalo. Ukisoma pia katika kitabu cha Luka 1:37 utakuta ya kwamba kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Kusema ukweli, mambo yote yanawezekana. Na ndiposa hata kitabu cha Philippians 4 verses 13 inasema ya kwamba ninaweza fanya mambo yote kwa Kristo yeye anitiaye nguvu. Kwa hivyo ili tuweze kujielewa sisi kama Wakristo pia basi, ili mambo yawezekane ama jinsi ambavyo tunavyotaka ama tunavyoomba Mungu, kuna jambo moja pia lazima tuweze kulifanya, kuwa na imani. Sawa, tumeelewa ya kwamba Mungu anaweza mambo yote, lakini ataweza tu hivyo tu tukikaa kiolelaolela. Wakati huu kama Ukawa na imani ya kumwamini Mungu, kufanya kazi yake, especially wakati huu wa corona. Utakuta ya kwamba wengi hawawezi wakatoa saka na sadaka, walisahau na zile saka na sadaka wanazitumia kwa mambo yao. Kwa hivyo utakuta ama utaelewa ya kwamba wanapoendelea tu kuignore Mungu, kumuibia Mungu, kama ni Sabato wameshindwa kuitunza, especially wakati wa corona, vikundi watu wameshindwa kuattend, watu wameshindwa kusoma neno la Mungu, basi mambo yako ambayo unayoyaomba kwa uhakika hayatawezekana. But ukiwa na imani, kama vile ukisoma katika kitabu cha Waibrania 11 mstari wa 6, utaelewa ya kwamba imani inahitajika ili mambo haya tunayosema yawezekane. Kumbuka tunajiuliza ni jambo lipi hili ambalo Mungu hawezi? Ndugu na dada zangu, wengi wamekaa kanisani, wengi wanamwamini Mungu, lakini kuna mambo ambayo maishani mwao wanaona tu Mungu hawezi akayafanya. Leo hii Mungu anatuambia anaweza yote. Ukisoma kitabu cha Waibrania 11 mstari wa 6 utaona ya kwamba lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko. Uamini Mungu wako na mambo yote ambayo unayoyaomba kwa uhakika Mungu ataweza kuyajibu. Nataka tu tukimbie katika kitabu cha Kutoka ili sasa tuweze kufafanua hii nguvu ya Mungu ama jinsi ambavyo alivyotenda. Alitendea wengi sana, watu wengine ambao hata tukifikiria tunajiuliza ilikuwaje, lakini Mungu huyu ni Mungu mwenye nguvu. Tazama huyu mama alikuwa anaitwa Hana. Alikaa miaka mingi hata bila mtoto. Akaomba, anakejeliwa na watu tofauti tofauti, hata watu wa Mungu, na wakati mwingine mpaka ana give up, lakini aliendelea kuomba, akaendelea kuwa na imani ambaye siku ya leo naomba tuwe nayo. Na unaposoma katika kitabu hicho ya Samueli wa kwanza 1 mstari wa 20, tunaona ya kwamba kwa wakati wake aliweza kuchukua mimba na akamzaa mtoto wa mwanamume aliyemuita Samueli. Kwa hivyo hiyo inatuonyesha nini? Ni ya kwamba tukiwa na imani, hata kama ni miaka mingi, tunajua kuna wengi, for example, wanaweza kuwa wanaomba sana Mungu awafanikisha na watoto. Ndugu na dada zangu, msijali, Mungu anaweza yote. Kwa wakati unaofaa ataweza kukubariki. Kuna watu wanaomba wawe na familia, hata kama ni vijana, mimbi wanatarajia kuwa na familia nzuri in future. Bado Mungu hako. Na Mungu huyu ndiye nataka tuangalie katika kitabu cha Kutoka, tuweze kuelewa ya kwamba nguvu zake ni nyingi, na kusema ukweli hakuna mwanadamu hata mmoja anaweza zifikia. Sisi watu wengi kama madaktari na watu wengine wamejaribu kutafuta dawa hata ya ugonjwa wa corona, wamekosa. Wamejaribu kufanya mambo mengi yameshindikana, lakini kwa huyu Mungu yote yanawezekana. Tukimwamini, tuishi jinsi anavyotaka tuwe, tutoe saka na sadaka kwa ukamilifu, tutunze Sabato vizuri, tusome neno la Mungu vizuri. Je, ni kwa nini basi ama ni nini litakalozuia huyu Mungu asitutendee tunavyotaka? Wana wa Israeli walikuwa pale Misri na walifanya kazi nyingi, wakateseka sana, lakini Mungu alikuwa pamoja nao na akasema hawa nitawakomboa. Lakini haikuchukua siku ya kwanza ama siku mbili, tuseme kesho ndio hiyo. Ilibidi wavumilie, ikaendelea ikaendelea mpaka wakati ulipofika Mungu akaweza kuwabariki, Mungu akaweza kuwatengenezea njia. Kwa hivyo usitarajie kuomba kitu leo, kesho ndio hii unapata. Lazima tuwe patient, lazima tuvumilie. Tunapoenda katika kitabu cha Kutoka 13 mstari wa 17 tunaona ya kwamba wakati sasa umefika pale ambapo Mungu amesema kwa uhakika nitakomboa watu hawa. Saa hii nataka kuwatoa kwa utumwa, Niweze kuwaweka huru. Kumbuka sisi kama watoto wa Mungu, wakati mwingine tunaweza kuwa tumetekwa na mambo mengi. Yule mwovu anatuteka, na wakati huu ama leo hii anatuambia kwamba ako tayari kutuweka huru. Kwa hivyo alikuwa tayari kuweka Wanaisraeli huru, na hivyo basi Farao anapoachilia watu hawa, tusome katika kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 17. Wakati Farao alipowaachia Waisraeli waende zao, Mungu hakuwapitisha katika nchi ya Wafilisti, ingawa njia hiyo ilikuwa ya karibu. Tunaona sasa Mungu amesema hawa watu wangu nitawatoa katika utumwa. Na Mungu hakuweza kuwapitisha. English inasema vizuri kama NIV, hakuwapitisha katika njia ya shortcut ambayo sisi tunang'ang'ania. Watu wengi wanataka shortcut. Kama ni kutajirika, unataka utajiri wa haraka haraka, hautaki kufuata utaratibu. Hivyo basi Mungu alisema sitawapitisha shortcut, na akasema apendi watu hawa wabadilishe nia na kurudi Misri wakijua itawabidi kupigana. Akaona wanaweza badilisha nia kwa sababu watajua itawabidi wapigane, na kwa hivyo unaweza jiuliza ama hata unajiuliza kwa nini Mungu hakutumia njia ile. Biblia ingine inasema alimwapitisha njia yenye haiku make sense. Na walipokuwa wanaendelea katika hiyo njia, walianza kuona of course haikuwa nzuri kwa sababu ilikuwa mzunguko. Kulikuwa kama ni desert, kulikuwa na kumekauka, na hata wanapoangalia hivyo wanaona ni barren land ambayo haiwezi ikaproduce anything. Wakafuata hiyo njia. Na kwa hivyo lakini mimi na mtazamo wangu ninapoona, naona sasa wameanza kuingia, lakini jinsi ambavyo wanavyoenda, kumbe ndivyo mambo yanaanza kuwa mazuri. Wakaendelea kwenda, lakini kwao watoto wao au mao Wanaisraeli walianza kusikia sisi ni kama tumeachwa. Wakaanza kuwa na kuogopa sana, na wakaanza kuona sasa shinda zetu zimekuwa kubwa zaidi hata pahali tulikuwa Misri. Na wakaanza kujiuliza maswali mengi, na kukaendelea kuwa na ugumu mwingi, na pia macho yao wakaweza kujionea jinsi ambavyo mambo yako. Wakasahau ya kwamba kuna Mungu mkuu, Mungu ambaye anaweza yote. Wakasahau, wakaona sasa we are in fear. Wakati mwingi sisi kama watu wa Mungu tunaweza pata mambo mengi kama corona. Tunajiuliza hata kanisa tumefungiwa, biashara zimeenda chini, Mungu wetu uko wapi? Hakusahau wana wa Israeli, alikuwa na mambo ambayo aliendelea kuwafanyia. Na kwa hivyo kuna mambo 9 ambayo nataka tupitie, ambayo mambo yanatuonyesha nguvu za Mungu na hakuna lolote lile anashindwa. Sijui leo hii ndugu na dada yangu unajiuliza aje moyoni mwako, ni swali lipi lilo ambalo uko nalo gumu, ambalo hata mtumishi wa Mungu hawezi akashughulikia? Mungu ako pale atashughulikia. Kama ni kijana ama kama ni msichana, ni jambo lipi hilo ambalo maishani mwako umejaribu juu chini likashindikana? Tunaenda kuona ya kwamba hapa hakukuwa na njia na Mungu aliendelea kufungua njia. Maishani mwetu tunaona kama Mungu ametuacha, lakini hajatuacha. Jambo la kwanza ambalo tunataka tuangalie, ambalo tunasoma Kutoka, tutaendelea kusoma, tutaendelea na kitabu cha Kutoka 1 tukiendelea. Lakini kabla tufike 1, tunarudi hiyo 2:13, tulikuwa 13 verse 17. Sasa jambo ambalo la kwanza tunalolisoma ni ya kwamba Mungu anajua chenye anafanya. Hilo ndilo jambo la kwanza. Hilo utalitoa katika kitabu cha Kutoka 13 mstari wa 18 ambayo inasema badala yake Mungu aliwapitisha Waisraeli katika njia ya mzunguko, ya roundabout, njia ya kusunguka kupitia jangwani. Kumbuka ni roundabout, yani mzunguko, wapitie jangwani, sababu Mungu anajua chenye anafanya. Kuelekea bahari ya Shamu.
Waisraeli waliondoka nchini Misri wakiwa wamejiandaa kwa vita. Hapo tunaona ya kwamba Mungu anajua chenye anafanya. Sometimes sio wakati wa kuquestion Mungu wakati anafanya jambo. Unaweza shangaa uone ni aje sasa, maybe familia yangu imekaa ama watoto wangu wamekaa. Lakini Mungu kwa sababu anajua mbele yetu, tunaona anajua jinsi alivyokuwa alijua ya kwamba akiwapitisha hiyo njia ndio hata utukufu wa jina lake utaweza kupatikana, kwa sababu tutaendelea kuona njia jinsi ambavyo ilivyo funguka. Na tunaona ya kwamba masaa ama jinsi wakati wake, maybe aliona wakitumia shortcut hawatampendeza. Shortcuts ambazo wakati huu ndizo tunakimbilia kama washiriki, tunaambiwa tuachane nazo. Jambo la pili, Mungu anatuongoza kwa njia inayofaa. Ukisoma verses 21, mchana Mwenyezi Mungu aliwatangulia katika mnara wa wingu kuwaonyesha njia, na usiku iliwatangulia katika mnara wa moto kuangazia, ili waweze kusafiri mchana na usiku. Yaani Mungu aliwaongoza pahali walipokuwa wanapitia. Mchana, kama jinsi ambavyo mchana kuna jua sana, watu wanashindwa kutembea, anawaletea ka ground, ka shelter ili waende vizuri. Usiku wanawaangazia na moto wapate light. Je, huyu Mungu tunaweza mfananisha na nani? Jameni, anatuprovidia wakati tunahitaji. Kumbuka hatustahili. Saa hii sisi hatustahili hata kuwa hai. Kwa nini ama tujiulize, kwa nini wewe hauna corona saa hii? Kwani are you special than wengine wako wenye wako hospitali? You are not, ni neema tu. Kwa hivyo Mungu hawezi akatuacha hivyo hivyo tu, lakini anatushughulikia na atatuongoza kwa uhakika. Tunapomwamini tujue ya kwamba hako tayari kutuongoza, lakini tunaposhindwa kumwamini, tunaamini kama ni madaktari ama tuamini waganga, basi atatuachilia tuanguke. Na anaendelea kutuahidi ya kwamba hata tunapoendelea kusoma neno lake, kufanya jinsi inavyohitajika, ataendelea hata kutupa hekima, atatupa directions, ataenda mbele yetu na pia atatembea nasi. Kwa hivyo hapa tunaelewa ya kwamba Mungu anatembea nasi kwa kila hatua tunayoifanya, na pia ako ahead of us kutatutayarishia kama ni adui ama watu wengine wasiweze kutudhuru. Jambo la tatu ambalo tunasoma ni ya kwamba Mungu hako na uwezo wa kugeuza hata roho za wafalme. Wakati kama huu tunaweza shangaa tuseme sasa, kwa nini president? Kwa nini president aruhusu makanisa yafunguliwe? Nikuuliza swali, unafikiria Mungu hawezi akageuza roho ya president afungue makanisa? Bado God is in control. Na anaweza kuambia president, tafadhali fungua hizo makanisa. Lakini saa hii anasema bado be still, be patient. Hiyo ni ukisoma Exodus 14 verses 4. Hapo Mungu alisema atamfanya Farao kuwa mkaidi naye atawafuatia. Unajua alimfanya hawe mkaidi na akawafuata. Naye Mungu ataweza kujipatia sifa. Kwa hivyo tusione kama Mungu amelala eti sababu president hawafungui makanisa nini, ako na right ya kuturn away their heart na walainike. Kwa hivyo kuna jambo Mungu anataka tusome, na kabla hatujalisoma hata ruhusu. Kwa hivyo tunaambiwa to be patient. Watoto wa Mungu, msichoke kungojea, endelea kuwa ndani ya Kristo. Wengi wamepotea, wengi wameshangaa sasa mambo yanaendeleaje, but God is in control. Jambo la nne ambalo tunasoma ni ya kwamba wakati sisi tunaona kuna mambo yanatufungia, kwa Kiingereza inaita obstacles, Mungu naye anaona opportunities.
Wakati tunaona kuna mambo yametufungia, sisi tunaona sasa korona imekuja nini, hapo mbele Mungu anaona jambo ambalo hatuwezi tukaliona. Kutoka 14 verses 9 inasema hivi: Wamisri pamoja na farasi wao wote, magari ya farasi ya vita na wapanda farasi wake waliwafuata Waisraeli, wakawakuta wamepiga kambi kando ya bahari karibu na Pihahirothi mbele ya Baal-Sefoni. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Mungu mwenyewe anatengeneza njia pahali ambapo hakuna njia. Na vyenye shida inaendelea kuwa kubwa, hivyo ndivyo naye nguvu za Mungu zinaendelea kuwa nyingi. Kwa hivyo tunapoona korona ama mambo mengine yametushindia, tujue ya kwamba kuna nini, Mungu ako tayari kuwa pamoja nasi. Kuna pahali ambapo nataka pia tufikie, kwa sababu leo hii tunataka kujua ni nini hilo ambalo Mungu haliwezi. Ni nini hilo, yani ni nini hilo? Uliseme hata kwa moyo wako ili tujue ya kwamba kama Mungu hawezi akalitenda, kwa uhakika anaweza alitenda. Na jambo lingine ni ya kwamba tunajifunza ya kwamba aidha tunaweza angalia shinda yetu ama tuangalie kuamini Kristo, kuamini huyu Mungu. Kwa hivyo ni afadhali kuamini Mungu kuliko kukaa sana kwa hiyo shinda yetu. Kwa hivyo shinda ambazo tuko nazo, mahitaji ambayo tuko nayo, ambayo tumeshindwa, tusifocus sana kwayo, to trust in God, ako tayari kufanya yote. Na jambo lingine tunaona maombi yako na umuhimu, na kwa hivyo tunapoendelea kuomba, hiyo ni Exodus 14 verses 15, Mungu ako tayari kujibu maombi yetu. Kuna jambo lingine ambalo nataka tuangalie, hiyo Exodus 14 verses 16 inasema hivi. Hapa sasa ndio nataka tufikie ama tuelewe jinsi Mungu alivyofanya pale. Na hii tunaambiwa kwamba Mungu atafanya yoyote yale kupitia nguvu yake wakati tuna tii kwanza. Tukitii kwanza anatufungulia njia. Sasa hapa ndio nataka tuangalie vizuri tunapomaliza, ndio climax yetu iko ya kwamba wakati huu sasa wana wa Israeli wanapita, na wanapopita kuna maji mengi sana, bahari ya Shamu. Nyuma kuna farasi, kuna hao Farao, mbele tunaona kuna maji, kando kando milima. They are now confused. Pahali ambapo unafikia unasema sasa I am very confused, hata mimi naenda kujinyonga, sina lingine na sina lingine. Basi Mungu tunaambiwa ya kwamba Mungu akamwambia hivi, Rifta, inua fimbo yako na kuionyesha juu ya bahari, maji yatagawanyika na Waisraeli wataweza kuvuka katikati ya bahari mahali pakavu. Na mimi nitawafanya Wamisri kuwa wakaidi, nao watafuata katikati ya bahari. 18, naam, nitatukuka kwa kuangamiza Farao na jeshi lake pamoja na magari yake. Nao Wamisri watajua kwamba mimi ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba turundi hapo, tukirudi verses 14 inasema Mwenyezi Mungu atawapigania nyinyi. Mnachotakiwa kufanya ni kutulia tu, watoto wa Mungu. Wakati huu hata kama mambo yamekuwa mengi, shinda zimekuwa mingi, ambacho unahitaji kufanya kwa lile ombi lako umeomba sana ukashindwa nalo, unachotakiwa kufanya ni kutulia tu, uamini, ungojee Mungu. Hapa tunaona ya kwamba basi Mungu amefikia pahali ambapo anapigania wana wa Israeli. Imagine hiyo nguvu ambayo tunasema ako nayo. Anaambiwa arushe fimbo yake hivi, alafu njia ikawa pahali ambapo kuna maji kama Indian Ocean na Saindi, njia inatokea dry one na wanapita pahali ambapo Hakukuwa na njia, Mungu akaweza kutengeneza njia. Kwa hivyo ninapomalizia ni ya kwamba hakuna jambo ngumu ambalo Mungu anashindwa nalo. Hata kama liwe ni ngumu aje, hata kama umeomba miaka 20, zidi kuomba, endelea kuomba. Kama aliweza kufungua njia kwa maji pahali ambapo hakukuwa na matumaini, na walifika hapo wakawa confused. Je, ni nini hilo ambalo hawezi? Hakuna. Jibu inabaki hakuna. Kwa hivyo endelea kumtumainia. It doesn't matter ni wakati wa corona. It doesn't matter ni nini. Endelea kutoa saka na sandaka kwa ukamilifu. Endelea kutunza Sabato. Endelea kusoma neno la Mungu kwa uhakika. Hata ukikosa lingine katika hii dunia, upate ufalme wa Mungu. Hiyo inatosha. Kwa hivyo nataka tuombe, na kabla tuombe ni ya kwamba unaweza kuwa na jambo ambalo umeomba miaka mingi na unaona kwa uhakika haliwezekani. Leo hii Biblia imetuambia yote yanawezekana. Amini, na tunapoomba hata kama haitatendeka haraka unavyofikiria haraka haraka, kwa wakati wake Mungu ataweza kujibu jambo hilo. Sara alikaa miaka mingi, ana miaka mingi bila watoto, na wakati ulipofika akaweza kupata. Kwa hivyo hata Mungu mwenyewe hakutumia shortcut, alitumia roundabout na baadaye akawaokoa. So tusingoje shortcut ya kusema mambo haraka haraka. Kama ni mtoto maybe umeenda hospitali, umefanya nini nini, ngojea Mungu ako na uwezo wa kufungua njia pahali ambapo hakuna njia. Tuamini na tuombe. Mtakatifu na Baba wetu, Sabato njema, tuna wingi wa sifa na shukrani kwa sababu neno lako limeweza kutuambia ya kwamba kupitia wewe yote yanawezekana. Hakuna jambo hata moja unaloweza kushindwa nalo. Na kwa hivyo, Mbaji Mfalme, tupe uvumilivu. Hata wakati mwingine tunakuwa tumekuwa confused, tunakosa mbele wala nyuma, tukikuamini umetuambia siku ya leo ya kwamba uko tayari kujibu maombi yetu. Kuwa pamoja nasi na hata hivyo vipindi vingine vitakavyofuata tunavikabidhi mkononi mwako. Endelea kuwa na watoto wako waweze kusaidika, na zaidi ya yote mambo haya yote yatutayarisha kwa sababu ya ufalme wako. Ni katika jina la Kristo aliye mwombezi wetu tunaomba na kuamini.
Amen.